Ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili sifa na utukufu. Ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante. Baba, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako. Tunapoingia kwa neno, Bwana wa mabwana, ninatangaza kibali, neema na baraka na utukufu wako. Baba, achilia malaika wa neno dakika hii ya sasa tunapomega mkate huu. Najua Baba huwezi andaa meza bila watu wa kukula. Hivyo Baba Jehova, wabariki, wainue na uwatetee, na Mungu ukitenda tutakushukuru. In Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri. John, hizi monitors ziko na bass, si zimetoa bass wapi? Aya, ambia mwenzako happy Easter Sunday. Mpe high five, mwambie happy Easter Sunday. Geukia huyo mwingine, mwambie amefufuka. Mwambie amefufuka. Mwambie hata wewe fufuka. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, mbona tuko na hii holiday? Mbona tuko na hii holiday? Reason why Jesus died and why are we having holiday? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hata hajui ni nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana randa, muulize una randa. Mwambie leo tuna celebrate kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo yote yalifanyika kwa sababu yangu na mimi na wewe. Asante. So, nitasomewa kwanza, wacha nisomewe. Nisomee John 3:14 to 21 haraka haraka.
Inasema hivi:
Yes.
kama vile Musa alivyoinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Yeyote amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hii ndiyo hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, nao watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao ni maovu. Kwa kuwa kila atendaye maovu huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, ili matendo yake maovu yafichwe. Lakini
Amen. Achia hapo, uko namba?
21.
Amalizie 21.
Lakini yule aishie kwa ukweli ujua kwenye nuru, ili aonekane wazi kwamba matendo yake yametendeka katika Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza, kwa sababu gani Yesu alisulubishwa? Ama sababu moja yenye ilifanya Yesu akufe msalabani ilikuwa kuokoa mwanadamu kutoka kwa dhambi. Praise the living God. Now, mwanadamu alikuwa ametoka katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa ametoka kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa ameanza kufanya dhambi na akaondokea njia ambazo Mungu alimuumba afanye. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea kufanya dhambi, akaendelea kufanya dhambi. Mungu akaona si vyema huyu, yani hii kazi ya mikono yangu iteseke. Bwana Yesu asifiwe. Akaona si vyema mimi na wewe tuweze kuangamia. Sihubiri dakika mingi, nisikize juu ya time. Akaona ni vyema sasa nitoe mtoto wangu ambaye alikuwa mtoto wa kipekee, ambaye alikuwa anaitwa Yesu. Na Biblia inasema ndiye yule ambaye atamwamini, yule ambaye ataamini ya kwamba Mungu alitoa mwana wake wa kipekee ndio aje duniani, akufe msalabani, ateseke, Apigwe mijeledi, atemwe mate, afanyiwe vituko zote. Haya mambo yote yalikuwa yanafanyika ndiyo mwanadamu apate kuokolewa. Praise the living God. Na Biblia inasema, na kwa hivyo Mungu akaupenda ulimwengu. Ni kupendwa tulipendwa na Mungu, hatungekuwa hapa tuko leo. Ni kuhurumiwa tulihurumiwa na Jehova, kwa sababu mwanadamu alikuwa ametoka kwa njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa ameasi roho wa Mungu, akaanza kuabudu miungu, akaanza kufanya mambo ambayo yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. So Mungu akaona ni vyema ajitolee tu mwana wake wa kipekee haje duniani, ndiye yule atamuamini aweze kuokolewa kutoka kwa dhambi. Praise the living God. Ikaja kuwa leo hii mukitembea na mtu kwa hoteli, aende akulipie bill, umwambie sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio unafaa uingie kwa mfuko unjilipie bill. Lakini kama utamini ama utakubali yule rafiki mko naye akulipie bill, hapo utakuwa mambo yako imerahisishwa. Praise the living God. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya, akatoa mtoto wake wa kipekee. Ndio zile bill zote tunahitaji kwa maisha zilipo msalabani na Yesu kupitia kufa na kufufuka. Praise the living God. Na wakati alifika Gethsemane, akaomba, akaambia mwanadamu, kesheni kwa kufunga na kuomba, muombe sana msije mkaingia kwa majaribu. Nakumbuka alirudi akakuta wanafunzi wamelala, akawaamsha akawaambia ombeni. Ilikuwa mapenzi ya Mungu, na ikafika mahali Yesu akaambia baba yake, kama ni kwa mapenzi yako niondolee hiki kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akasema hapana, ni mapenzi yangu uteseke, ufe msalabani, ndio hawa wanadamu wakaweze kuokolewa kutoka kwa dhambi. Praise the living God. Leo hii kama unafanyanga dhambi, nisikize vizuri, leo ni injili ya kuokoka. Kama unafanyanga dhambi, ujue wewe bado haujakubali Yesu akulipie bill. So bill zote zenye zitakatikana kwa maisha yako ni wewe utajilipia, kwa sababu hujaamini Yesu alikufa msalabani. Ikiwa leo hii unafanya dhambi, wacha nikwambie ukweli, anytime unafanya dhambi, Mungu hata ishingi kwako peke yako akutolee mtoto wake auawe, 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 auawe. No, ukiamua kufanya dhambi, Mungu atakuachilia. Njuu ile dhabihu ilitolewa pekee ya mwanakondoo ambaye alikuwa Yesu, sisi wanadamu tuliasi. Leo hii tumerundia yale mambo yalikuwa na akina Musa na akina Harun ambao walianza kuabudu miungu ambayo ilikuwa mapenzi ya Mungu. Wengi tumerudi pale pale. Ilibidi Mungu atoe mtoto wake wa kipekee atufie, ndiyo sisi tukakombolewe. Mbati hatukukubali, tumerudi pale pale pa kitambo, pa kuabudu miungu, pa kuabudu sanamu, pa kufanya dhambi, pa kutoa mimba, pa kuharibu mambo, masengenyo, makiburi. Tulirudi pale pale. That's why unaona watu wengi siku hizi wanateseka. Kwa sababu gani? Ulikataa kulipiwa mbili. Mbia mwenzako uliingiza kiburi. Uliingiza? Tukienda na wewe leo wazee wangu, tuingie kwa hoteli, tukule, unilipie mimi, nitakuwa nimesevu pesa zangu. Lakini tukienda niringe, nikwambie niko nazo, nitakuwa nimekuwa deducted. Praise the living God. So leo hii ukifanya dhambi, mwana kondoo alikufa msalabani. Ukishafanya dhambi kutoka hapo, wewe uanga unarudisha Yesu kwa msalaba. Mbia mwenzako umerudisha Yesu mara ngapi kwa msalaba? Mwambie hata leo asubuhi nilimrudisha. Sasa amefufuka leo asubuhi tena, ndio huyo umemrudisha tena msalaba. Si mzuri wapendwa, turundieni Mungu ambaye ako na njia. Anasema mimi ndiye njia ya kweli na haki, yeyote anitafutaye, yeyote tutembeaye na yeye apoteangi, bali hupata uzima wa milele. Praise the living God. Biblia imetuambia yeyote mwenye anatembea kwa giza, huyo ni mwenye dhambi.
Na yeyote mwenye anatembea kwa mwangaza, huyo ni mtu ambaye Mungu anapenda. Leo hii nimekuja nikukumbushe, ikiwa unatembea kwa dhambi, wewe uko kwa giza. Ikiwa unatembea kwa dhambi, wewe ni mtu kama amekufa. Ukiwa unatembea kwa dhambi, wewe ni mtu ambaye Yesu hawezi kulipia gharama tena unless umukiri ndani yangu na useme nimekukubali ya kwamba mimi ni dhambi, uniokoe, nirudi tena niitwe mwana wako. Injili ya leo ni ya kuita altar call ya crusade. Bwana Yesu asifiwe. Ikaja kuwa uko hapo unafanya dhambi leo, mpendo, hakuna shortcut. Mbili yako utalipa wewe mwenyewe. That why watu wengi ambao ni maskini leo, si ya kwamba Mungu alisema ni dhahabu na fedha ni zangu. Mungu hawezi shindwa kukulipia hiyo 200 unataka. Mungu hawezi shindwa kukulipia hiyo 500 unataka. Mungu hawezi shindwa kukulipia hiyo 1000 unataka. Ni kiburi uliingiza, ukarudi tena kwa dhambi, ukarudi tena kwa masengenyo. Ambia mwenzako, wacha kiburi, Mungu akulipia gharama. Wacha kiburi, Mungu akulipie bill. Mwambie wacha kiburi, Mungu akulipie bill. Ukiringa ukose kukubali ile dhabihu Mungu alitoa msalabani ya mtoto wake wa kipekee, hiyo ndio tunaita maringo. That why wenye dhambi wanaendeleanga kwa kuteseka, kwa kukosa, kwa kuhangaika, yani mambo mingi inawatendekea kwa sababu hujaruhusu Mungu aingie ndani yako ambaye alilipa gharama. Jambo la pili, nilikwambia sina time mingi kukukumbusha tu. Jambo la pili ambalo lilifanya Yesu afe msalabani ndio akaweze kubeba ghadhabu ya dhambi zetu. Praise the living God. Nisomee 1 Peter 2:24 to 25.
Inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi.
Yes. Sikiza. Sikiza msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua dhambi zetu. Sikiza vizuri. Alichukua dhambi zetu akajivalisha yeye. Sijui kama unanishika. Alichukua dhambi zenu, zangu, zako na huyo rafiki yako, zikawekwa kwa mwili yake. Praise the living God. Na njia pekee ilikuwa ya kutoa hizo dhambi ni njia ya msalaba. Akakufa msalabani, akakufa na dhambi zetu. Wakati alikufa na dhambi zetu, na siku ya tatu wakati alifufuka, alifufuka akiwa na hizo dhambi ameziacha kwa kaburi. Wakati wote unafanya dhambi, unarudingi kwa kaburi, unaenda unachukua dhambi zako. Shetani ashindwe. Umerudi kwa kaburi siku ngapi kuchukua zile dhambi Yesu alikulipia? Nisikizeni vizuri. Sikiza vizuri Biblia, hebu soma, soma tena.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
Yeye mwenyewe, sikiza.
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi.
Kuja Alex. Nitakuja na nani? Kuja mzee Mainge pia. Chukua leso moja moja. Sikiza hapa, chukueni zile mtaweza. Sasa hawa ndio walikuwa wanadamu. Praise the living God. Hao ndio walikuwa wanadamu wa kitambo. Mungu akatoa mtoto wake wa kipekee. Akasema sasa kuanzia leo nitachukua hizo dhambi mimi nisivae, niingie kwa kaburi nikufe, ndiyo nikifufuka nirudi nikiwa sina dhambi. Praise the living God. Akakuta sasa hawa ni wale hao watu hao ambao ni wewe leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Soma sasa.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu.
Niwekeleeni hizo. Niwekeleeni hizo leso. Hivyo ndivyo ilifanyika. Wekelea mawe. Hivyo ndivyo ilifanyika. Praise the God. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilifanyika. Asante wazee wangu. Hivyo ndivyo ilifanyika. Msirudi. Hebu simama tu hapa dakika moja, nimekumbuka revelation fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ikakuwa yeye sasa ndiye amezibeba. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kaburini. Kuingia kwa kaburi, akaenda hizi dhambi ambazo amechukua yeye mwenyewe, ikabidi asiache wapi? Hapo. Ndiyo ile wakati alichomoka siku ya tatu ambayo ni leo tunashangilia.
Hakutoka pale na dhambi. Lakini wakati unafanya dhambi, Yesu amekufa na akafufuka. Wakati unafanya dhambi, kile kinafanyikanga, nimewachukulia hizo dhambi, nimekufa msalabani, nimefufuka bila dhambi. Sasa Biblia inasema kwa hiyo kaburi ambayo alikufa, wakati wote unafanya dhambi, unaendanga kuchukua. Endeeni tena. Sasa hawa si hawa sasa wenye, si hawa sasa mzee wangu hawa. Hiyo ni maisha yako wewe ambaye uko hapo. Hivi ndivyo inafanyikanga. Sasa si mumenipatia nikaziacha kwa kaburi, si nimefufuka? Sasa wakati unafanya dhambi, uanga unakuja kuokota dhambi zako tena, endea. Hivyo ndivyo inafanyikanga, mpaka unaingia kwa kaburi inanuka, unaenda unachukua dhambi zako tena, unarundi nazo pale. Umeacha dhambi moja hapa. Kuna moja imebaki hapa. Hivi ndivyo inafanyika. Si umeona mimi nimekufa, nimefufuka, nimezibeba. Na msikize injili vizuri wapendwa. Kama unataka kubarikiwa na Mungu, hakuna njia mbili, njia ni moja. Amesema yeye ndiye njia ya kweli, anikimbiliae atapata uzima wa milele. Ukiwa mwenye dhambi leo, hauwezi urithi ufalme wa Mungu. Ukiwa msherati leo, ni mateso, mateso, mateso. Na wale watu ni washerati, wanaishingi kwa umaskini mbaya sana. Hivi ndivyo inafanyikanga sasa. Anytime utakuja tena kwa Mungu urundie dhambi, useme Mungu nimeokoka tena na nimeamini, uanga unachukua hizo dhambi tena, wekelea tena, wekelea tena, wekelea mawe, weka tena. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unatembea nazo tena, unapatia Yesu, anatembea nazo tena. Ukifanya dhambi nikufe tena msalabani. Hiyo ni mwaka wa kwanza, wale wanaokokanga kila siku. Mwaka wa pili unaokoka, unasema haki ya Mungu mwaka wa 2026 tarehe 1 niko kanisani, nitainua mikono nisamehewe dhambi. Siku ya Christmas umechukua dhambi zako te. Haleluya. Hiyo maisha tuache, turundie Mungu na tuishi na utakatifu katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia wazee wangu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie tusirundishe Yesu kwa shinda tena, tusimuweke msalabani tena. Ukiokoka, amini Yesu anakuokoa, akubariki na akuinue na akupandishe kiwango. Example, mimi hakuna kitu tunang'ang'ananga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliitisha mixer tukiwa na nyinyi, ilikaakaa. Lakini ningekuwa nimeanguka, nimeondokea wema wa Mungu, hii mixer bado tungekuwa tunachanja. Tungekuwa tunachanga hiyo. Tukaitisha carpet. Njuu mimi pastor nimesimamia utakatifu, na mbili za hii kanisa si zangu, ni za mwenye kanisa ambaye ni Yesu njuu msalabani. Chochote chenye tunahitaji atatuprovidia, kwa sababu hapa ni pake na kuna utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitisha speaker, haikukaakaa, tulichanga pesa Sunday moja. Tukasema mambo ya CCTV ziko kwa sababu gani? Hii kanisa si yangu, kuna mwenyewe ako juu mbinguni, na huyo pastor ako kwa madhabahu, ako kwa mapenzi ya Mungu. Chochote anahitaji, bill za hiyo kanisa zitalipwa na Mungu aliye juu mbinguni. Sikiza hii kusaidie. Praise the living God. Ukienda kwa kanisa pastor ameanguka, huwezi pata wazee kama hawa wanajitolea kufanya kazi ya Mungu. Ukienda kwa kanisa ambayo pastor ametoka kwa wema wa Mungu, analipa mbili za kanisa, huyo pastor utakuta hata kanisa hawezi jenga kwa sababu mbili zake hasina mtu wa kulipa. Njuu alichukua dhambi tena akarudi nazo. Na mwe mnachunga sana kwa hiyo makanisa mnaenda, please. Ukijaisikia pastor ameanguka kwa usherati, uanga amenyang'anywa kibali cha Mungu cha kupeleka watu mbinguni. Huyo hata mbinguni akanyangangi, njuu mbinguni hajui. Hata wachana na hiyo, hata mbingu haimjui. Praise the living God. Kwa sababu aliamua kiburi yake ni ya kurudi kwa mambo ya dunia, aanze kujilipia bill. So hata mbingu haimjui. Na wewe umekaa hapa leo, Ikiwa uko kwa dhambi, ikiwa ambaye unafanya mambo kinyume na Mungu, ikiwa unaishingi kwa dhambi, uko kwa giza, uko kwa masengenyo, uko kwa usherati, unatoka nje ya ndoa, unafanya vituko vyote, ninakuita rudi kwa Yesu ambaye atakulipia madeni, ambaye atakupatia uhai wa milele, ambaye ataishi na wewe milele. Praise the living God. Ambia mwenzako turudi kwa Yesu. We angalia huyo, mwambie turudi kwa Yesu. Ukirudi kwa Yesu mbili hazitakusumbua tena katika jina la Yesu. Ukirudi kwa Yesu hautateseka tena. Ukirudi kwa Yesu watoto hawafukuzwi shule. Ukirudi kwa Yesu hiyo biashara inainuka. Nisaidie kuhubiria mwenzako, mwambie rudi kwa Yesu. Mwambie Yesu anakuita. Wacha hiyo dhambi katika jina la Yesu. Wacha hiyo dhambi, Yesu anakuita. Ukuje akuokoe, akufanye kiumbe kipya. Haleluya. Mi hakuna mahali na struggle, why? Kuna utakatifu na niko vile Mungu anataka. Wacha tuanze kujenga, mutashangaa. Juu hiyo kanisa si yangu, ni ya nani? Na ananijua niko wapi? Hapo. Shinda ni dhambi. Udanganyifu, uanga unarudi tena kwa kaburi, unachukua dhambi za. Sasa unabebananga na dhambi zako. Ukikutana na Yesu anakuambia oya, si nilikwambia unatia, mbona ulikataa? Number 3, alifa msalabani ndio washinde kifo na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Alikufa msalabani ndio ashinde kifo na shetani. Shetani hauwezi mshinda ukiwa mwenye dhambi. Hauwezi shinda kifo ukiwa mwenye dhambi. Shetani na kifo inashindangwa na utakatifu. Ukiwa mtakatifu, ukiwa umetembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, shetani hana ruhusa hata ya kukukaribia. Sijui kama mnashika, mbona leo mumekaa hivi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Leo watu warundi kwa Mungu sana, warundi kwa Mungu sana. Kwa sababu gani? Ukiona uko kwa madhabahu kama hii na utendewi, jua wewe hiyo kanisa ikujui, unalipanga mbili zako wewe mwenyewe. Lakini wale ambao wameokoka, wamerundia Yesu, wameishi sawasawa kulingana na mapenzi ya Mungu, hao ndio Mungu anajua, na hao ndio ukiingia mbinguni utawakuta wanaimba na akina Ibrahimu. Hebu nikuulize swali tu. Leo ukija kufa unaweza enda wapi? Hebu nijiulize hiyo swali. Mimi najiulizanga hivi, pastor, hawa watu wote ukuja Sunday, ukianguka kwa usherati leo, uache kanisa kwa hiyo kitanda ya usherati, hao washirika wanakujanga, utawapeleka wapi na una mbingu na hakuna mbingu umejitengenezea? Hebu jiulize leo na usijidanganye. Na leo injili ni hebu usijidanganye, jiulize leo hii nikija kufa nitaenda wapi? Na usijidanganye, na usijidanganye eti nitaishi forever. Hebu jiulize leo nikija kufa nitaenda wapi? Nimekupa dakika moja. Hebu jichunguze wapendwa. Hata usijidanganye. Unaona hako kanafsi kanakuanga ndani. Hata ukikindanganya kanakwambia wewe wacha kundanganya, wacha kuiba. Umeienda kuchukua kitu usikie katibu anakwambia usifanye hivyo. Huyo ndio inner man, mtu wa ndani. Leo ukija kufa utaenda wapi? Utaenda wapi? Utaenda wapi? Utaenda wapi? Haujui? Karibu sana. Pole. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Tatu, ukisikia kifo hata kama ni sengenge utakura ukiwa unatoroka. Nimeifukuzwa siku moja nikaruka fence inatoshana hivi. Huko kwetu watu wakuja kuchunga ngamia. Sasa tukaenda kupiga wakatutolea risa bunduki. Niliruka fence inatoshana hivyo kutoroka ki. Wakati nilikuwa narundi niliingilia huko chini. Kwa nini niliruka juu na wakati wa kurundi nilirundia huko chini? Juu ya kuogopa kifo. Leo hii ukijasikia ndio hiyo kifo, Wacha nikwambie, hata kama ni nyumba ya mawe utapita nayo. Unaona skeleton ikijanguka hapa saa hii, itoke hapa juu ianguke hapa pa Makena, takuwa wa kwanza kuruka kwa lami. Mwili banda. Yes. Wachana na hivyo, unacheza keyboard hapa. Ukijaonea nyoka hapa, utapita na hii laptop. Kutoroka kifo. Kwa nini mwanadamu anatoroka kifo? Kwa sababu anajua yeye ni mwenye, na akikufa kwenda mbinguni si guarantee. Ni 50-50, hata si 50-50, hata kuna yule hapa hakuna. Wapendwa, turudini kwa Mungu. Turudini kwa Mungu. Mi hata nikisikia iko hapa siwezi toroka. That why hata Yesu wakati ilifika, wakati wa kuomba, matone ya damu ikaanza kumwagika. Akaambia Mungu, kama ni kupenda kwako niondolee hicho kikombe. Juu hata yeye alikuwa amefinywa kwa kona. Lakini Yesu, Mungu akamwambia, my son, it is the will of God for you to die and to save mankind. Akasema basi nimekubali, wacha niteseke. Leo hii usipokubali Yesu, utajilipia gharama wewe. Uliza rafiki yako, ukikufa leo utaenda wapi? Amekwambia anaenda wapi? Eh? Utaenda wapi? Wengine mko church lakini ile kitu iko ni ndombolo. Utaenda kwa shetani. Utaenda kwa uko kanisani bado wewe ni wa bado wewe ni wa sema Kemboza, wewe ni wa wewe unaenda kwa sema shetani, unless urudie Yesu. Wewe ni ukipitana na wasichana wazuri na umeoa, unaangalia wewe unaenda kwa shetani. Haya. Wewe ni mtu wa kuongea matusi. Leo hii ninakuita kuja kwa madhabahu uokoke, urudie Yesu na tuende mbinguni pamoja. Praise the living God. Leo kainjili kana ndunga ndunga kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mzee umeoa, lakini umejiwekea mahali kwingine. Wewe uendi mbinguni na sisi. Praise the living God. Watu warudie Yesu, waokoke, wawe wasafi mbele za Mungu. Nisomee Matthew. Nimalizie hapo. Nimemaliza. Wewe rudi kwa Yesu, okoka. Wacha kubeba dhambi ambazo Yesu alitwikwa, mwili wake akatubebea akakufa msalabani. Ehe.
Inasema hivi, baada ya Sabato, alfajiri mapema
Ndio. Baada ya Sabato, alfajiri na mapema, ndio,
siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikwenda kulitazama kaburi.
ndio, Yes.
Ghafla palikuwa na mtetemeko kubwa ya ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
ndio, Yes.
Akaenda penye kaburi, akalivingirisha lile jiwe
akatoa lile jiwe
na kukikalia.
Na kulikalia.
Sura yake huyo malaika ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Nimewaletea injili leo. Niwaambie Yesu hayuko kaburini tena. Praise the living God. Yesu ambaye alikufa msalabani hayuko kaburini tena. Biblia inasema ya kwamba na hiyo siku kukakuwa na mtetemeko mkubwa ya kwamba Yesu alikuwa amefufuka. Na Maria Magdalene walipoenda kaburini kumlaki Yesu, wakakuta Yesu hayuko pale, walimuacha. Wakakuta malaika amebigirisha lile jiwe na amelikalia, na akasema usitafute watu wanaishi katika wafu. Praise the living God.
Nimekuja nikuletee nguvu za Mungu ambazo alishinda nazo kifo na mauti. Nimekuja nikuletee nguvu za Mungu ambazo kutoka siku ya leo wale watu walisema utabarikiwa, wakakuweka kwa kaburi, wakaweka maisha yako kwa kaburi, wakaweka maisha yako kwa mateso. Nimekuja nikuhubirie, nikuambie leo Jehova amebigirisha hilo njiwe, malaika ametoa hilo njiwe, na kama ametoa hilo njiwe hautakufa tena katika jina la Yesu. Wale walikupangia aibu, nimekuja nikutangazie leo, ikiwa Easter, ikiwa siku ya kwanza ya wiki, nikwambie Jehova amelipa msalabani, na hiyo mateso walikuwekea, nimekuja nikwambie mateso leo inafika mwisho, mateso leo inafika mwisho, na hilo kaburi walikuchimbia, nimekuja nikwambie leo, toka kwa kaburi katika jina la Yesu, toka kwa kaburi katika jina la Yesu, toka kwa kaburi katika jina la Yesu. Wale walikuacha kwa mahangaiko, wale walikuacha kwa mateka, kuna malaika ametumwa juu mbinguni akuje akutoe kwa mateso, akuje akutoe kwa mahangaiko, na akikutoa kwa mahangaiko utaweza kutetea familia yenu. Pokea malaika katika jina la Yesu, pokea kibali cha Jehova. Biblia inasema ya kwamba na wakati alitembea kwa lile kaburi akakuta malaika wamekalia mawe. Nimekuja nikwambie leo, kuna mawe walikuwekelea, kuna aibu walikuwekelea, kuna mateso walikuwekelea. Hiyo isikujalisha mpendo, kwa sababu Biblia imesema aliondoa jiwe na likakaliwa na malaika. Nimekuja nikwambie leo, shida zako zimekaliwa na malaika. Hautakufa njiani tena, hautateseka tena. Shida zako zimekaliwa, shida zako zimekaliwa. Hayo mawe waliwekea usibarikiwe, hayo mawe walikuwekea usiinuliwe. Nimekuja nikwambie imeondolewa na malaika akakalia. Huyo adui ameishi kukutesa, amekaliwa na Mungu leo, amekaliwa na malaika leo, amekaliwa na malaika leo. Hiyo mawe walikuwekea, hiyo mateso walikuwekea, imetolewa njia yako, imetolewa kwa njia leo. Biblia inasema ya kwamba na kaburini hakukuwa na Yesu, na kaburini hakukuwa na Yesu. Wale walikuweka kwa kaburi, nimekuja nikwambie leo, umetolewa kwa kaburi, umetolewa kwa kaburi, umetolewa kwa kaburi. Hiyo biashara iliwekwa kwa kaburi, leo hii ukirudi kwa biashara hautaikuta kwa kaburi. Hiyo ndoa iliwekwa kwa kaburi, ukirudi kwa ndoa yako leo utakuwa unaitwa sweetheart, kwa sababu jiwe imekaliwa. Repa kusha la pakanda. Nimekuja nikuhubirie leo, nikwambie tunazo nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nzige, na hazitatuma katika jina la Yesu. Hiyo kaburi ya magonjwa leo Jehova aiondoe. Hiyo kaburi ya magonjwa leo Jehova aiondoe. Wale walikuweka kwa kaburi, wakikuja asubuhi watapigwa na mshtuko, watapigwa na butwaa. Wale waliweka biashara yako ya kaburi wakitarajia iishe, wakirudi leo watapigwa na mshtuko, watapigwa na mahangaiko, kwa sababu Jehova atakuwa ameitoa kwa kaburi. Pokeeni malaika kutoka kwa kaburi, pokeeni malaika kutoka kwa kaburi, pokeeni nguvu na mamlaka, pokeeni nguvu na mamlaka. Nimekuja nikuambie leo, kama ukuwa na nguvu ya kununua gari, kama ukuwa na uwezo wa kununua gari, haukuwa na uwezo wa kununua shamba, nimekuja nikuambie hilo jiwe lilikuwekea, Jehova ameliondoa, malaika ameliondoa. Ingia nunua gari katika jina la Yesu. Ingia ongeza mashamba katika jina la Yesu. Ingia ongeza mashamba. Hiyo mawe imeondolewa, hiyo mawe imeondolewa, hiyo mawe imeondolewa. Ile shida imeishi kwa familia yenu, hamuwezi barikiwa, hamuwezi endelea. Jehova anasema leo, it is over, it is over, it is over, it is over. Ingia kwa biashara, ongeza mashamba, ongeza watoto, ongeza manyumba, kwa sababu Biblia inasema jiwe limeondolewa. Jiwe limeondolewa. Haleluya. Jiwe limefanya nini? Walikuita majina, hiyo ni kuwekwa kwa kaburi. Walikuita maskini, hiyo ni kuwekwa kwa kaburi. Walikuita mtu ambaye hawezi barikiwa, hiyo ni kuwekwa kwa kaburi. Lakini leo nakutangazia hivi, wakikuja pale walikuweka, wataulizwa na malaika, mbona unatafuta Gladys mahali ulimuweka? Tumemtoa katika jina la Yesu. Tolewa katika jina la Yesu. Hebu nipate vijana wawili hapa, Munene na Njere, kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu, hizi ni shinda na hizi ni sasa tuseme huyu ndiye aliweka huyu. Praise the living God. Huyu ndiye aliweka huyu. Hivi ndivyo walikufanyia kwa biashara, wakainenea kuisha. Praise the living God. Amsha huyo analala. Amka. Sikiza hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu atamulinda hapo, akijaribu kusonga anazuiliwa na, unanishika hiyo? Jaribu kusonga songa, huyu anakuzuilia. Endelea. Ehe, anakuzuilia zuilia. Hivi ndivyo tulifanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakujanga tu kukuangalia. Sasa hata unachoka unakaa chini. Unakuja unamwangalia, unaona oh, uko fiti, uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wanawasororanga. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua vile walifanyia biashara. Wanakuja wanaanza kukuuliza, kwani sabuni inaisha? Kwani unabaki na majani pekee? Mbona ngani unabaki na chumvi kwa nini peke yake? Mbona unabaki na pilipili peke yake? Juu wanajua walikula vitu mzuri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. So wanakujanga kukucheck, wanakujanga kukuangalia. Lakini leo huyu akiwa mbise na mambo yake, huyu akiwa mbise na mambo yake, malaika akatoka juu mbinguni akakuja akamwambia Maesana, ni nani alikuweka hapa? Ni nani alikuweka hapa? Huyu akiwa ajui, huyu akiwa anatetemeka tetemeka, juu tunasikia kulikuwa na mtetemeko, tulikuwa na mtetemeko, kulikuwa na mtetemeko. Malaika akashuka kutoka juu mbinguni akakuja akamnyanyua akakwambia, ninajua uliwekwa hapa, lakini kwa sababu ya hiyo sina ruhusa ya yule, nitakutoa katika jina la Yesu, nitakutoa katika jina la Yesu. Toka kwa hicho kifungo leo, toka kwa hiyo mateso leo, toka kwa hiyo mateso leo, toka kwa hiyo mateso leo. Tukiondoa huyu, huyu atarudi angalia customer wake, anarudi anaangalia, ampati. Hivyo ndivyo watafanya, hivi ndivyo watafanya kutoka leo. Mpaka hata unatafuta kwa maua, tafuta hata huku, kwani alienda wapi? Kwani mahali walikuacha? Kwani ulienda wapi? Tafuta kila mahali, tafuta hata kwa microphone, tafuta hata kwa speaker, haupati. Kwa sababu gani? Malaika amekutoa palipokuwa wamekuweka. Natangaza kutoka siku ya leo, maadui zako wachanganyikiwe, maadui zako wachanganyikiwe. Mahali walikuweka chini hawakukuti hapo katika jina la Yesu. Wewe tafuta Bwana, tafuta mtu wako. Ajui malaika alitoka juu mbinguni akakuja akiwa amekimbia, akamwambia mtoto wangu, ninajua uliwekwa hapo, hiyo isikustue. Ninajua waliweka biashara, hiyo isikustue. Ninajua waliweka ndoa yako, hiyo isikustue. Kile hawajui ni kuna Jehova alikuchukua kitambo, kuna Jehova alikuchukua kitambo, kuna Jehova alikuchukua kitambo. Pale walikuwa wamekuweka, Jehova akakuondoa. Saa hii maadui wanaulizana, kwani kulienda aje? Kwani kulienda aje? Mbona hii biashara haishi? Kwani kulienda aje? Mbona aka kamtu kanabarikiwa? Mbona bado kananona? Hawajui kulienda aje. Ni malaika alitoka juu mbinguni akakuta umegaagaa kwa dhambi, akakunyanyua bila shetani kujua. Leo hii anapigwa na butwaa. Alienda wapi baba? Alienda wapi? Utakuwa invisible kutoka leo katika jina la Yesu. Hautakuwa unaonekana. Wakikuja kukuroga na nyuma, kumbe ndio umemwangalia. Wakirudi nyuma ya nyumba, wanakuta ndio uko ngangari. Ha. Wakikuja kwa sitting room, waroge sitting room, kuna kamera imewaangalia. Kwa sababu kutoka leo uko na nguvu na mamlaka, uko na nguvu na mamlaka. Uchawi ikuondokee, uganga ikuondokee, laana ikuondokee, mahangaiko ya kuondokee, hizo kaburi za kukosa, natangaza kutoka leo, sitoke juu yako, sitoke juu yako, sitoke juu yako katika jina la Yesu. Haumuoni? Enda basi. Hivyo ndivyo watakuwa wanarudi hopeless. Mtu ameikuletea chakula ukose kukula asikie vibaya. Mbona ukuli mpaka anakuwekea kwa mdomo. Sasa hiyo kuna kitu amewe. Kutoka leo utakuwa wanashangaa ni nini inaendelea. What is going on? Mbona haka kamtu tulisema wataachana na mzee, na leo ndio ninawaona amepelekwa out na gari kubwa. Anaachwa hapo na macho na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Akero makala gaita. Natangaza kutoka leo kile walikupangia, Kile walikupangia, kile walikupangia kipanguliwe katika jina la Yesu, kipanguliwe katika jina la Yesu, kiondolewe katika jina la Yesu. Na finally Revelation 1 verse 18. Hata wale waliishi kusema kanisa itaisha, saa hii wanafikanga huko wanaangalia aje? Wakienda kwa mitandao wanaangalia aje? Waambie kutoka leo ni hazard, weka kando. Weka kando nibarikiwe na Mungu kwa sababu nimejua ukweli. Watu wa biashara wakipiga na kamote, wewe utakuwa unapiga na malaika. Ukipiga na kamote, wewe utakuwa unapiga na biashara ikiwa chini. Biashara ikiwa chini, wanaongea siku mbili tatu, wanaona lori inakuja inashikanisha mlango wako. Haujanipata? Hautakuwa unaendewa na wheelbarrow capital. Ni lori itakuwa kuja inazunguka hivi. Unaona hiyo nyuma yake? Hizi ni mlango ya duka. Inaingia hapo. Inakaa hapo 3 good hours. Ikitolewa stock, ikitolewa stock. Watu wa biashara wako wapi? Pokeeni miguu 10 ya kuendea biashara.
Yes.
Pokeeni, pokeeni, pokeeni. Pokeeni, pokeeni, pokeeni. Hata wale huendea vitu na gari kidogo kidogo, akina Mose huko nyuma, wale mnaendeanga na vitu na pikipiki, kutoka leo ni lori itakuwa inakuja inagonganisha nyuma na mlango yako. Watu wanaulizana kwani ni nini inaendelea? Kwani ni nini inaendelea? Mpaka wakikuja kuangalia wanapewa kazi katika jina la Yesu ya kutoa mizigo, ya kutoa. Haujashika hii. Hamujashika hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakuja kuona mbona lori imekaa muda mrefu kwa mlango ya biashara. Akikuja anaambiwa tulikuwa tumechoka sana. Ni wewe tulikuwa tunangojea. Naambiwa sasa tunataka kukulipa hata wewe kutoa hizo vi. Adui yako anakuja anateseka kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anateseka kwa mikono yako. Alikuwa anafikiria unaisha, kumbe ulikuwa umpatie kazi ya kufanya. Na hiyo yote itafanyika kwa sababu ya Yesu kufufuka na kutoka kwa mauti. Ile nguvu alishinda nayo mauti, hiyo nguvu amesema sisi wanadamu tuko nayo na tuko nayo zaidi. Pokea katika jina la Yesu. Kutoka leo utakuwa unaombea viwete wanatembea, utakuwa unaombea viwete wanatembea, viziwi wanasikia, biashara zikiisha zinaongezeka kwa sababu tuko na nguvu na mamlaka.
Yes.
Nisomee Revelation 1 verse 18, tumalizie hapo.
Mimi ni yeye aliye hai,
Mimi ni yeye aliye hai, hayuko mautini tena. Ehe.
niliyekuwa nimekufa na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ehe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, wakati tu alishinda shetani, shetani aliishi na funguo za wanadamu. Wakati tu alishinda shetani, mtu wa kwanza alikuwa kupambana na yeye, alipiga shetani slap, akamuitisha funguo. Shetani akamwambia umenishinda, ndio, chukua funguo. Biblia inasema hivi, Yesu kile alifanya, aliingia kuzimu kwa mauti, na wakati aliingia kule kuzimu akatoka na mateka ameshikilia. Ninatangaza katika jina la Yesu leo, toka kuzimu katika jina la Yesu, toka kuzimu katika jina la Yesu. Hiyo familia ilifungwa, hiyo familia mlikosanga vifunguo, kutoka leo pokeeni katika jina la Yesu. Pokeeni vifunguo za kufungua biashara, pokeeni vifunguo za magari, pokeeni vifunguo za maploti, pokeeni vifunguo za maploti, pokeeni vifunguo za maploti. Repakusha la baganda, pokeeni vifunguo, pokeeni vifunguo mbili mbili, pokeeni tatu tatu. Mtakuwa mnafungua makufuli zote. Zile kufuli zilifungwa na babu, utakuwa ukikaribia tu inaondoka, kwa sababu kuna master key. Pokea katika jina la Yesu. Pokea master key yako, pokea master key yako, pokea master key yako. Enda mbele za Mungu, ambia Mungu kuna hii ujumbe tumehubiri.